Choo ni sehemu ambayo binadamu anatumia kujisitiri pale anapotaka kujisaidia. Kuna aina nyingi za vyoo vikiwemo vile vinavyokuwa ndani ya nyumba na vile vinavyojengwa nje. Wakati taasisi zinazosimamia masuala ya afya zikihimiza jamii kujenga vyoo bora na kuvitumia, hali ya mambo ni ngumu kwa wakazi wa mji wa kihistoria wa Mikindani uliopo mkoani Mtwara, kwani ujenzi wa choo ni wa gharama kubwa. Hii inatokana na mji huo kuwa katika mkondo wa bahari ya Hindi na hivyo kusababisha ardhi kuwa na maji mengi. Mji huo umejengwa na wafanyabiashara wa Kiarabu waliokuwa wakijihusisha na biashara ya utumwa kabla ya wakati wa ukoloni. Hivi sasa umebaki kama mji wa kihistoria ambao baadhi ya wakazi wake wanalazimika kujenga vyoo kwenda juu badala ya chini. Kutokana na changamoto ya gharama, wakazi wengi hawana uwezo wa kujenga choo ambacho kina urefu unaozidi futi 5. MCL Matukio ilizungumza na baadhi ya wakazi wa mji huo.
Kwa hiyo mfano wenyewe wa ujenzi wa vyoo ndo kama huu hapa mnaouona. Hii choo imeenda juu. Yani chini imeenda kiasi kufika magotini. Haijaenda urefu sana. Kwa hiyo ndo ujenzi wenyewe wa vyoo wa sasa hivi ndo unaoendelea.
Na haya utaalamu huyu tunashukuru fundi kunielekeza chini hapo. Kwanza kumeweka kuna dude unazingiza unajenga. Sasa huo ndo nafukua napeleka, nafukua lakini nafukua nakipeleka mpaka nikapata kuzama mimi. Nichomeka kitu hapa kinasuka hivi na kama udingili.
Ahmad Kachepa ni mwenyekiti wa mtaa wa Mchangani katika mji huo, na hapa anaeleza changamoto hiyo inayosababisha baadhi ya wakazi kushindwa kujenga vyoo katika makazi yao.
Bado kuna majumba ambayo hayana vyoo, lakini hayo majumba ambayo hayana vyoo sasa hivi yani yanategemea na familia yenyewe jinsi ilivyo. Kweli unaweza kumkuta bi mkubwa hata maisha yake ya kila siku mwenyewe ajimudu, anategemea tu misaada kutoka labda kwa ndugu jirani. Kwa hiyo hata sisi wenye viti tunavyochukua jukumu la kumfikishia, tunamfikishia tu kwa sababu kama limeshakuwa jukumu la kwetu. Lakini baadaye tunajua kabisa kwamba hii hali, kwa sababu kwanza inahitajika gharama ya kipato, pia gharama ya nguvu. Kwa hivyo vitu vyote vinaweza vikaenda vikawa vimemkuta yeye kiasi kwamba anashindwa kutekeleza hilo. Lakini kubwa sana sababu ya mchanga na maji. Kwa hiyo ukichimba tukufika magotini huku basi nabomoka natanuka na maji yanajaa. Kwa hiyo hali kama hiyo inasababisha kama una uwezo wa kipesa hata nguvu, bado majumba machache yanakuwa bado hayana vyoo.
Ujenzi wa vyoo hivyo unaelezwa kuwa ni wa gharama ambao watu wengi wenye kipato cha chini hawawezi kumudu.
Choo yenyewe tukitoa plani mpaka inakwisha inaweza kufika milioni 2 au 3. Sasa milioni 2 3 unajenga chumba kimoja cha kuishi.
Vyoo vile vimetumika kwa miaka ile ya mijengo yale majumba, mpaka saa hizi vyoo vimeshindwa. Na kama vimeshindwa, ina maana kushindwa ni choo kubomoka. Yaani ni kama kimebomoka, ina maana gharama zake kuanza mtu kuzijenga tena, yani ni kubwa sana, na kulingana ardhi yenyewe jinsi ilivyo. Ardhi yenyewe ina maji sana, ina maana kimeshabomokea. Ina maana pale inabidi aanze tena kazi ya kuanza kufukua tena, alafu aanze kujenga tena. Sasa hapo ukiangalia mziki wake wa kuanza kujenga tena hapo ni kubwa sana, yani gharama zake jinsi zilivyo.
Mohamed Ulanda ni kijana anayejishughulisha na kazi za uchimbaji wa vyoo, anaelezea uzoefu wake.
Uchimbaji wa mashimo ya Mikindani na huku tofauti. Uchimbaji wa huku udongo wake kwamba wa kunata. Udongo wa Mikindani ni mchanga mchanga, kwa hiyo inakuwa tofauti na jinsi ulivyo. Na ndio maana kwamba ule kule unabomokewa sababu kutokana na wa mchanga mchanga, wa huku ni wa mfinyanzi. Kwa hiyo kama kwa kujenga huku ni mzuri kuliko wa Mikindani. Kwamba sisi tunaweza tukawa tunachimba lile shimo la futi 12, gharama yake inakuwa 250,000. Ila kazi za zingine zote tunakuwa tunamwachia yule fundi ndio anajua gharama zote za ujenzi.
Kutoka Mtwara, mimi ni Heka Kimaro wa MCL Matukio.